Dollo. Nawasalimia sana na nawashukuru. Nimesimama hapa ndio niweze kupatana na mtu ambaye hamjapata ripoti yake. Sikuweza kuwapatia ripoti pikipiki kwa kusema kweli, baada ya kutaabika sana, kunaye aliweza kunitolea ile pesa, alafu ikiweza kukusanyika niweze kumrejeshea. Sasa leo ndio siku ambayo nimeona ni vema nikuje nimtafute kwake, alafu ndio tuweze kuachana tukiwa salama, manake aliweza kunisaidia kutoka kwa mikono ya yule madamu ambaye alikuwa anataka kunilaghai akisema ataniongeza pesa kidogo ndio aweze kubaki na pikipiki. Lakini kwa sasa najua kila mmoja wenu anaweza kukumbuka vizuri kwamba tulikuwa na kijana yetu ambaye anaitwa Elvis ambaye tulitolewa naye ndani na ile pesa ambayo iliweza kukopwa. Na tuko na yeye hapa. Elvis, kuja usalimie watu, kuja usalimie watu na ueleze siku mingi umepotelea wapi.
Yes sir. Niko salama.
Yes.
Nashukuru Mungu.
Yeah.
Hapa naona unasimama hapa mahali simu inakuona vizuri. Lakini uta improve. Siku moja nakwambia utakuwa unatumia kamera, utakuwa na ile director, utakuwa unamwambia director zoom hivi.
Yeah.
Director, ni mambo ya Mungu, pole pole tu.
Yes, yes, yes.
Mimi nashukuru sana.
Yes.
Niko salama, nashukuru Mungu.
Yeah.
Na la zaidi nashukuru ya kwamba umenipigia simu ukaniambia kuna good news.
Yes.
Hata kama maybe mambo yamekukuia magumu, usijali.
Yeah. Yeah.
Ni makosa yalitendeka na ni Mungu alikuwa amepanga.
Yeah.
So mimi nawasalimu nyote, hamjambo.
Yeah.
Mimi niko salama, tuko hapa na Mr. Dollo. Ameniita akaniambia nikuje ni witness mahali ambapo aliweza kutoa pesa, sababu tulikuwa na yeye pale ndani, tuliimba na yeye pale ndani usiku mzima tukisema Paulo na Sila. Na kusema kweli, ile siku ambayo nilisikia kwamba ni nduthi ya Dollo imeuzwa, sikupata amani rohoni, sababu nilikuwa na ule mzigo ya kwamba iliuzwa sababu tusaidike na yeye.
Kopa pesa yani. Nilikopa pesa.
Ilikopa pesa ili tuweze kutolewa na yeye. Na nikakuwa nauliza Mungu maswali mengi, nikakuwa namuuliza sababu umeweka Dollo kwa huu mtihani atasaidikaje? Lakini kumbe Mungu alikuwa na jawabu. All in all, tunashukuru Mungu, tuko hapa, tunafurahia na tunawapenda sana. Asante sana Mr. Dollo.
Yes.
Thank you.
Huyo ni Elvis ambaye mlikuwa mnaniuliza ameenda wapi. Mmeweza kuona ako salama. Kwa kusema kweli hizi pesa kuna mafans waliweza kunichangia ndio niweze kufikisha kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika. Lakini before najua kuna video zilikuwa nimechelewesha kuachilia, but kuna fans waliweza kunichangia. Sasa ile nduthi nilikuwa nimesaidiwa na mtu kuitoa kwa mikono ya yule madam, alafu sasa ikikusanyika, pesa ikikusanyika, niweze kumkabidhi pesa yake na hiyo maneno ikuwe kama imekamilika namna hiyo. Na niwashukuru sana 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 kwa
Oh, ni fans wali contribute.
fans wali contribute,
Kai walai si wabarikiwe basi. Kama ni fans, unajua mimi nimekuwa nakuja najiuliza Dollo ametoa wapi hii 70,000? Kumbe ni fans. Ah, hii ndio familia.
walichanga, although sikuweza kuwapatia story mingi, niliwaambia inabakia kidogo tu niendee, kwa sababu unajua kuna story mingi sana na shida kwa unajua deni ni deni, manake nilisaidiwa na mtu kuitoa pale, so na yeye tena nimlipe. But unajua sasa lengo ilikuwa itoe kwa ule madamu, juu yeye lengo yake ilikuwa ni kuninyang'anya. So nafikiria naweza enda kidogo niweze kuona huyu mzee kwa sababu anaishi na hapa,
Oh, anaishi
niweze kumuita niweze kuongea maneno mawili na uweze kuwitness. Unajua tena tunatakanga mtu wa kuwitness kwa sababu mtu anaweza ruka, unaona.
kweli. Kweli kabisa.
So ningeomba ukuwe mtulivu, nitakuacha hapa kidogo uweze kuwa macho ya hii pikipiki.
Beba funguo sababu za hii siamini mtu hapa.
Weka.
Unajua mimi ni isipokuwa huyu ni director wako.
Oh. Huyu ni director wangu.
Anaonekana ni msichana mzuri na ni mdogo pia. Afanye kazi kwa bidii.
Ni director wa mtu mwingine pale kwa studio, ndio Sema kuja kunisaidia. Sasa nataka nisimame pale kidogo mkiongea kwa kamera, alafu
Inauliza hii haiwezi kukaa ama iko sawa ikiwa hivyo.
haiwezi anguka. Sasa nilikuwa naomba ukae hapo nimuendee ndio niweze, unajua naishi mahali pale.
Sawa.
Ndio naona kama ako kwake pale.
Kamera ready. Kamera ready. Ndio unafanya kazi. Kazi fanya kwa bidii. Kazi. So our good people, nafurahia sana kuwa katika channel ya Dollo na muweze kusubscribe. Ukiwa hapo una subscribe, una like, una share. Tunapanda sisi wote, si ndio? At least tupate hata dola amefika 20K ama hata ndo hao wanakuja. Ndio hao wanakuja waonyeshane.
Na huku kwani unaona viwanja ni kama viko sana.
Ni vizuri. Wacha ni unaona kule. Kule kwetu ni kwetu.
Eh.
Ah,
Yes.
na gari yangu sana.
Eh?
Ni gari yangu.
Oh, hiyo ni yako.
Tunaishaje sana.
Eh. Oh, ni yako?
Yes, hello. Yes, sir. Yes, asante.
Yeah.
Good.
Ah, huyu ndiye sasa Alvo alikuwa aliweza kutoa pesa
Yes, sir.
na sasa ningependa witness nikimwekea pesa. Ndiye aling'oa dudi kwa Shylock, kwa ule madamu ambaye alikuwa anataka ibaki kwake ndio auze.
Oh, akakutolea kwanza utoe hapo, alafu na akaitikia mpaka kupatie kae kwa mikono yako.
Eh, eh. In fact ni video sikuweza kuachilia haraka haraka. Nilikuwa na mastress, naona nilikuwa na malaria malaria. So kutaabika taabika. Sasa mzee yule kijana alikuwa anakuambia ni huyu.
Oh, huyu. Oh, oh.
Huyu huyu
Sisi tulikamata na yeye. Tulilala ndani na yeye.
Ah, good.
tulikuwa ndani na yeye.
Oh, okay.
Sasa hii pikipiki hiyo 70,000 ilikuwa imekopwa ndio tutolewe na yeye ndani.
Lakini wewe kumbuka nilipa ikiwa one,
Haina shida.
Ati one.
na ilikuwa mazaidi.
Na si zilikuwa 70,000
Nilipa hadi interest.
Sasa ilikuwa 70 na kuna interest.
zote zikakuja 100,000 K.
Sasa unajua sasa kuna pale ilifika tukakaa chini chini behind the camera.
Na si ni wiki mbili Dollo, kwani hao
Eh, hebu wewe fanya 70,000 Shylock wanapatiananga na 30%.
It's okay, it's okay, it's okay.
Ngoja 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 ngoja, nataka nieleze kijana.
Just go ahead.
Inakujanga na 30%. Ile ilikuwa amejaribu kuleta ukora lakini inakuja na 30%.
wiki.
Ah, ndio anafanyanga hivyo Shylock. Unaona?
Kwa hivyo ingekaa kaa huko tungetoa karibu 150.
Sasa unaona kusema kweli Devini kama alikuwa anaona ataweza na wiki kama ijaisha mambo ikakuwa mingi.
Eh, karibu 200.
Unaona hizo ni wiki ngapi?
Mbili na
Na masiku. Sasa can you imagine 70,000 fanya na percentage ya 30% kwa wiki mbili, hizo ni pesa ngapi?
almost 41,000.
42.
42.
Sasa na kulikuwa sijui anasema sijui services, sijui kuna parking, sijui kulipa security nini, yani storage na security nini, sijui zote akaongelelea sijui mambo ya 107, ni kweli 107.
Na nikalipa. Nikalipa.
Sasa mimi nikaona ule na akalipa tena kisirani mwingine, ni kisirani tu alikuwa nayo, si ati ni nini.
Nikalipa 500 ya ule.
Sasa nikaona huyu asimamie ule asiuze.
Oh, walikuwa uze.
Si alikuwa anasema niongezee ati ngiri 10K, aliongezee 10, alikuwa anasema niongeze 10,000 na mimi nikaona wacha nitafute mtu ambaye anaweza itoa hapo.
10K hii pikipiki ni ya 10K.
Sasa huyu mzee ndiye alifanya hiyo kazi.
Asante sana.
Asante.
Asante. Tunashukuru Mungu.
Huyu ni rafiki yangu. Tumetoka naye mbali. Kuna mahali alinisaidia pia, na nikaona pesa si kitu. Na kumbe nilikuwa nafikiria hata ni chocha, lakini
Hapana, kuna pahali nilikuwa natarajia pesa. Oh, in fact kuna watu marafiki wetu walikuwa wanakusanya pahali Wacha niseme wanisaidie huyu juu hata hakuwa na habari kama kuna kitu kama hiyo.
Mimi sikuwa na habari kabisa.
Oh,
Sasa hiyo pesa ulikuwa nasikia nikupatie promise yake juu nilikuwa naomba Mungu nikiendelea kutafutisha kwingine. Wakati ilifika ni vile hata jana sikuweza kukuona. Alafu bado hata kama ningeweza kuja mara ya pili na tatu, singeweza kuja zaidi ya mara mbili kutafuta juu nilikuwa mwili hainipeleki vizuri juu ya malaria hapa kule, homa nini. Sasa si nimekuja naye pia kuwe witness kulipa pesa yako.
that is very good. Eh?
Lakini zake hazizai. Oh, ni urafiki tu.
Huyu ni rafiki yangu.
Asante sana.
Tuone na mazao hapana.
Nilikuambia tu anitetee hivyo tu kama
Mimi nilikuwa nafikiria atakaa miezi 3 ama 4, but naona ni wiki moja tu amekuja.
Ni Mungu.
Eh, of course.
sasa badala ya kukaa na hiyo pesa, unajua pesa nayo inakuanga shetani.
Huyu ni rafiki yangu
Ni maua inaendanga hivi.
Ikifika kwa mikono unaweza tumia tena tuweze kukosana na.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa vile nilikuwa nasikia nilikwambia, mimi sina ati kitu na kudai,
Dolo mimi
kwa sababu kusema ati pikipiki ilikopa pesa ati tutolewe na wewe, pia mimi hiyo pesa haijatoka kwa mfuko yangu ati nikalipa hiyo deni. Pia sisi tumesapotiwa na wale mafans.
wabarikiwe,
Wabarikiwe,
sana sana.
wabarikiwe,
wabarikiwe, wabarikiwe.
Hii bora mjisote.
wabarikiwe, wabarikiwe sana.
Amen. Sasa mimi sitaki nikuwekea ati deni ama nini ati yangu ilikopa pesa ati ukasaidiwa na hujatoa chochote. No.
Nashukuru sana.
Sema kweli mimi sitakangi kulaghai mtu ama niwekee nini. Sasa I want you to be a witness of this. Nikimwekea pesa.
Mr. Dolo, Mungu akubariki sana na aweze kukuzidishia na akusaidie na akuwe.
Pia hiyo venye umekuwa wewe ni mtu wa maana sana.
Amen.
But I knew ni 799.
Weka, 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 weka namba yako hapo. Usitangaze namba yako.
Hapa kuna wasichana wanaweza kuwa wanakutaka, unajua.
Eh, wote wananitakaga.
Unajua wazee,
Hiyo ndio hiyo namba.
yes. Mimi sina pesa ya kukuongezea, lakini kuna only 1000 juu. Hiyo ndio nitakuongezea.
Asante.
Asante.
Juu ya hiyo heshima tu.
Muongezee.
Ishara, ishara, ishara.
Si ati niko na pesa, lakini juu ya hiyo tu.
Ishara baba.
Asante. Dolo, ulibarikiwa na moyo mzuri. Na yeye pia tunakushukuru kwa hivyo venye uliweza kufanya.
Ah, don't worry, don't worry. Huyu ni rafiki yangu, tumetoka naye mbali. Hivyo.
So mtu akiwa na kashinda ka pesa hivi anaweza kupata.
Sio kila mtu. Hapana.
Oh, si kila mtu.
Ni huyu rafiki yangu tu.
Lakini mimi nikikuja kwa njia yake utanipea.
Hiyo tutaongea, tutaongea.
Confirmed kwa unaitwa Boniface. Boniface. Na hiyo majina ingine sitasoma hapa.
Mhm. Yaani sawa, hizo za pesa.
Nasoma. Naona hata imebidi nikuwekee
Ni 799.
Haina shida.
ikiwa 109.
Pesa balance naona ni one something.
Uko sawa, uko sawa, uko sawa.
100 and usijali zitarudi.
So mimi juu niko na shughuli zingine.
Sasa nilikuwa nataka Alvo uweze kuconfirm hivyo.
Thank you very much.
Unajua ni vizuri hata ukue macho ya mafans. Ndoro tulimpatia pesa na hatujui kama ilikuwa ukweli ama ni uongo. So ndio sababu nitakataka wewe ukuwe witness, manake hii pesa ambayo ilikusaidia pia na wewe huyu mzee pia na ukuwe witness pande. Unajua nayo pesa,
Mzee Kaniel.
Pesa inaanga rafiki.
unajua mzee sijui, unajua pesa inaga urafiki.
Sana sana. Mimi nashukuru.
Sasa hii kichaka bado ni yako
Hata mimi
Hii ni yangu yote hii, hata hii, hata huku kwote ni kwangu.
eh?
Huku kuna mtu hata ile ghorofa ile.
Hata ile nyumba ni yako eh.
Unaona ile ghorofa?
Eh.
Mimi naishi hapo na bibi na watoto. Huku kote ni kwangu, niko na 5 acres here.
wewe ulitafuta mapema.
Sana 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 sana.
Eh.
Kuna babu mwenyewe aliniachia na mimi nikaongezea.
Oh, kuna babu yako na zako
Oh.
5 acres kwenda hivi.
eh.
Hata wale majirani mingi bana.
Wewe ukaongezea ngapi? Wewe uliongezea ngapi?
Mimi ni mtu wa kutafuta.
Eh.
Kweli kabisa.
Unaona mimi nimeishi Mombasa bana.
Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Nimeishi Mombasa kwa port.
Eh. Oh, okay.
Nikiwa job huko.
So nikaongezea, hao ni kanisa nimewapatia,
Amen. Thank you.
Wajenge pale.
hao nimewapatia bure wajenge hapo kanisa and then
Amen.
Na si usiweke hapa, usiweke hapa mzee.
wajisaidie tu. Ah, sikuna haja kufyeka.
Eh.
Kuna kitu nataka kufanya hapo.
Swamp hii, hili swamp iko hapa.
Kwa kitu kidogo.
Aha.
Kuna kaida kidogo wameniambia watafanya kitu, nimewaachia.
Oh. Aha. Na sasa kama hapa kuna hii swamp unauzianga pesa ngapi?
1.7 iko sawa.
Ai, kukiwa na maji mzee hapa. Na unajua hapa lazima ukijenga uraise juu.
Wewe ujue tu hata hiyo ni kusaidia.
Yeah.
1.7 hata sio mimi utalipa, utalipa wakili wangu na si mimi.
Yeah. Yeah. Eh.
Juu nimeshampatia nafasi ya uzi.
Okay. Okay.
Mm.
Oh. So unauzanga, unakuanga na nini za kuuza? Utakuanga na two plots za kuuza.
Nakuanga na plots nyingi nyingi sana.
Okay.
So hapa ukiona mtu anataka shamba apate huyo ata.
Anipate tu, anipigie.
Eh.
Uwe kwa namba yangu.
Uh-huh.
Nipatie tu, nitakuonyesha.
Okay. Mi wacha niseme mzee, nilikuwa yangu ndiyo machache na kushukuru kwa vile uliweza kunitoa kwa mikono ya mtu ambaye alikuwa anataka kunilaghai.
Mm. Ni lazima ningekusaidia juu wewe tumetoka naye mbali.
Sasa tunataka kwa sababu ya vile hali ya anga inaonekana kunaweza drizzle anytime
Mm.
release, na nimeshukuru sana.
Mm. Pia mimi nimeshukuru.
Yeah.
Bwana awabariki sana. Nilikuwa nafikiria utacheza,
Asante sana.
Hapana, sisi sinanga.
lakini nimeona wewe ni muungwana.
Ah, hapana.
So wewe nionyeshe marafiki wako na mimi nitakuonyesha wangu.
Eh. Sasa
Asante sana.
Asante sana.
Haya.
wacha ni make sure umefika kwa geti yako tena.
Mm. Niko tu hapa.
Yeah.
Mimi tu hapa niko free time.
Yes.
Asante sana, asante sana. Our great fans. Acha Dolo akuje. Ama unaweza katia hapo, unaweza katia hapo director. Bye bye.